Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habarini za saizi. Kwanza kabisa hongereni na sikukuu ya Pasaka, lakini kimsingi siku ya leo nimewaita ili kujadili juu ya mustakabali wa nchi yetu. Ndugu wanahabari na ndugu wa Tanzania wote ambao mnanisikiliza, wiki iliyopita tuliona uchambuzi uliofanywa na chama cha ACT Wazalendo, ambao uchambuzi huo ulifanywa na kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Ndugu Zitto Zuberi Kabwe, kwa taarifa ambayo nimeifuatilia mwenyewe kwenye vyombo vya habari, nimeona akichambua ripoti ya mdhibiti mkuu wa serikali na akiikashifu serikali ya awamu ya tano. Na mimi kama kiongozi msomi nikaona hapana, siwezi kukubali kuona Zitto Zuberi Kabwe anatoa taarifa za uongo na taarifa za uzushi, akiidanganya umma, akiwadanganya Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Zitto alizungumza mambo makuu mawili kwenye uchambuzi wake. Kwanza, amedhalilisha serikali ya awamu ya tano. Amesema katika kipindi ambacho cha miaka mitano serikali ya awamu ya tano imefuja pesa chungu nzima na imeshindwa kudhibiti mapato ya nchi hii, na mwisho akaweka neno la Kiingereza akasema 5 year for incompetence. Tunajua kuna kitu kinaitwa competent na incompetence. Kwa hiyo anasema serikali yetu ni serikali ambayo ni competence kwa miaka mitano. Ndugu wa Tanzania, nyinyi wote ni mashahidi. Tunajua kabisa serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo ni competence kuliko serikali yoyote ambazo tushaikutana nayo katika nchi yetu, na serikali hiyo ambayo inaongozwa na chini ya John Pombe Magufuli. Ndugu wanahabari, na nataka niwapitishe kwenye mambo machache tu ili Watanzania waweze au nimkumbushe Zitto Kabwe. Inawezekana ndugu yangu Zitto Kabwe akawa na upungufu wa kuelewa au kumbukumbu kichwani kwake. Naomba niseme mambo machache ambayo tunayaona serikali hii ya awamu ya tano ni competence. Ndugu wanahabari, tunakumbuka katika kipindi cha mwaka 2015 mpaka hapa serikali imefanya mambo makuu ambayo sio ya kutumia pesa ya hovyo, bali ni kudhibiti pesa na mianya ya matumizi ya hovyo. Ndugu wanahabari, moja, pesa za watumishi hewa. Tunakumbuka kabisa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alipoingia, cha kwanza alichoamua ni kudhibiti matumizi hewa, pesa hewa. Kuna watu walikuwa wamefariki miaka mingi, walikuwa wanaendelea kulipwa mishahara. Kuna watu walikuwa hawana sifa za kukaa kwenye maofisi, walikuwa wanalipwa mishahara. Mheshimiwa Rais alizuia mabilioni ya pesa ambayo yalikuwa yanapotea. Watanzania wote wanajua, Zitto Zuberi Kabwe anajua, ACT Wazalendo wanajua. Mheshimiwa Rais aliweza kuzuia mabilioni ya pesa ambayo yalikuwa yanapotea. Hilo ni moja. Lakini la pili, serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli imeokoa pesa chungu nzima za matibabu. Ndugu wa Tanzania, huko nyuma viongozi walikuwa wakiumwa mafua wanaenda kutibiwa nje. Zitto Kabwe alikuwa akiumwa mtoto wake anaenda kutibiwa nje kwa pesa za umma, pesa za Watanzania. Sasa leo Zitto anasema nchi yetu kwamba serikali sio competence. Nataka nimuoneshe kwamba nchi yetu ina serikali ambayo ni competence, ambayo haitumii matumizi ya hovyo kama alivyosema yeye. Mheshimiwa Rais alizuia matumizi ya hovyo ya watu kwenda kutibiwa nje. Magonjwa ya hata mtu anaumwa mafua, mtu mke wake anataka kujifungua, aenda kutibiwa Dubai na maeneo mengine. Mheshimiwa Rais alizuia na alitoa discrimination, sio tu kuzuia kwa watumishi wa kawaida. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alizuia mpaka watumishi, mpaka mawaziri na wabunge akiwepo Zitto Kabwe, kwamba mtu yoyote akiumwa hatatibiwa kwenye hospitali zetu za ndani. Na kumuonesha Zitto Kabwe kama rais wetu ni mzalendo. Tumeona dada yake wakati anaumwa alitibiwa hospitali ya Bugando Mwanza. Mke wake Janet Magufuli wakati anaumwa alitibiwa Muhimbili. Hii ni kuonesha uzalendo na kuzuia matumizi ya hovyo ya pesa ya serikali. Kwa Zitto anaposema kwamba serikali ya awamu ya tano imetumia pesa vibaya, Watanzania wamcheke na wamshangae. Anachokiongea hakiendani na uhalisia. Uhalisia ni kwamba serikali ya awamu ya tano ni serikali the best ambayo imebana matumizi yake. Lakini sio hilo tu. Lingine ni swala la serikali ya awamu ya tano ya John Pombe Magufuli ilizuia safari. Tunajua huko nyuma watu walikuwa wanaamua, wizara inaamua tu kwamba mwaka huu watu 10 wanaenda Thailand. Wanasafiri kwenda Thailand, wanaenda semina siku 2, 3, 4, wanalipwa mamilioni ya fedha. Mheshimiwa Rais alipoingia akasema no, safari zote za nje nazifunga, mtu atakwenda nje kwa kibali maalum. Sasa hili inawezekana ndugu yangu Zitto Kabwe hajaliona, au kwa sababu na yeye amezuiliwa kwa safari zisizokuwa na tija kwa kutumia pesa ya serikali. Kwa Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa na serikali yake. Kwa Zitto anaposema serikali hii ni ya kwanza kukufuja pesa, it's wrong. Anawadanganya Watanzania, na mimi nawaambia Watanzania, serikali ya awamu ya tano is the best government ambayo imeweza kudhibiti mapato ya hovyo na matumizi ya hovyo ambayo ilikuwa inafanywa katika nchi hii. Lakini sio hilo, ndugu wa Tanzania, miaka ya nyuma kila mbunge alikuwa mjumbe wa kamati au bodi moja ya serikali kwenye hizi government agency. Mheshimiwa Rais akasema hapana, haya ni matumizi ya hovyo, hakuna sababu. Wabunge walikuwa wanasafiri, Zitto amesafiri nchi kibao kwa kutumia pesa ya serikali. Walikuwa wanatoka tu, mtu anaenda nchi huku anapewa huku ni posho tu. Lakini Mheshimiwa Rais alipoingia akasema hapana, safari zisizokuwa na tija, kuwa mjumbe wa bodi pasipokuwa na tija, akafunga, hakuna sababu ya mbunge. Na sio wabunge tu, hata sisi madiwani tulikuwa tunaingia kwenye bodi mbalimbali, kwa kwenye bodi za shule, bodi za hospitali, lakini sasa hivi mwongozo na kanuni zilizokuja, diwani, mbunge wala nani hatuhusiki kwenye hizo, kwa sababu ni matumizi ya hovyo ya pesa ya Watanzania. Kwa hiyo mimi nimwambie Zitto, yale anayoongea hayana tija na hayatamsaidia. Sasa hii zote nazoziongea ni pale alipozungumza kwamba serikali ya awamu ya tano imetumia na matumizi ya hovyo ya pesa. Ndugu wa Tanzania, swala lingine, serikali ya awamu ya tano ndio serikali pekee iliyoweza kupambana na mafisadi. Ndugu waandishi wa habari, wote mnafahamu. Tumeona serikali ya awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, sasa tuko serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Magufuli aliposema kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tutapambana na mafisadi, na amepambana nayo kweli. Sio tu kupambana nayo, alitaka mafisadi hao warudishe pesa. Ndugu wanahabari, nyinyi ni mashahidi. Tuliposikia taarifa inayotolewa na DPP ni zaidi ya mabilioni ya pesa mpaka sasa hivi mafisadi wamezirudisha. Na hii inaonyesha wazi jinsi gani Mheshimiwa Rais, rais huyu wa wanyonge, Mheshimiwa John Pombe Magufuli anafanya kazi kubwa ya kuhakikisha anadhibiti matumizi ya hovyo hovyo. Ndugu wanahabari, nikimalizia kwenye swala la matumizi ya hovyo, nataka niwaeleze kitu kimoja ambacho sijui kama Zitto anakiona au akiona. Ndugu wa Tanzania, pamoja na serikali ya awamu ya tano kubana matumizi, lakini bado kipindi cha miaka 5 cha serikali ya ndugu John Pombe Magufuli, dunia nzima inamsifia kwa mambo makubwa aliyoyafanya. Nitaeleza machache. Ndani ya miaka 5 kuna kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Leo hii kazi hii nzuri inayofanywa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, leo Zitto Kabwe anadiriki kujitokeza kwa wananchi na kuwadanganya na kuwaadaa Watanzania kwamba katika serikali ambayo imefuja pesa na matumizi ya ovyo ni serikali ya Magufuli. Yuko wrong. Ndugu wa Tanzania, kwa kipindi cha miaka 5 hii Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa yafuatayo. Kwanza ni ujenzi wa barabara. Ndani ya kipindi cha Mheshimiwa John Pombe Magufuli, barabara 80% ambazo zilikuwa hazipitiki mkoa wa Dar es Salaam zimeweza kujengwa. Ukienda Kinondoni zaidi ya bilioni 200 na kitu zimeingia pale chini ya mradi wa DMDP. Hapa Temeke bilioni 246 tumeweza kutengeneza barabara za kisasa, taa zinawaka barabarani, vile vinjia ambavyo vilikuwa havipitiki leo vina barabara za lami. Na hii yote inatusaidia kuboresha uchumi, kwa sababu mtu anaweza katoka Mbagala akaenda haraka kwenda Kariakoo. Lakini kama haitoshi, ndani ya kipindi cha John Pombe Magufuli leo ukija njia ya Mbagala tunatengeneza dati mwendo kasi kwa spidi ya hatari. Sasa hizi kazi zote ndugu yangu Zitto Kabwe hajaziona. Ndugu wanahabari, tumeweza kujenga madaraja makubwa Huko nyuma tulizoea kuona flyover kwenye TV, lakini leo ukienda ukifika barabara ya Kindani ya Tazara utakutana na flyover ya Mfugale. Ukienda Ubungo tunajenga interchange nzuri ya kisasa. Leo watu wanatoka Kigoma kwa ndugu yangu Zitto wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushangaa flyover, maana huko Kigoma hazipo. Ukienda hata huko kwetu Mbeya hazipo flyover, leo ziko Dar es Salaam. Watu wanatoka Kigoma kwa Zitto Kabwe wanakuja kushangaa flyover Dar es Salaam. Leo Zitto anasema serikali inafanya matumizi ya hovyo na imeshindwa kudhibiti matumizi ya pesa. Ndugu wa Tanzania, sisi wote tushazoea hapa kuona, sisi ambao tusafiri safiri nje, tushazoea kuona treni za mwendokasi kwenye TV. Lakini leo Mheshimiwa Rais akasema pamoja tuna reli na tunaboresha reli mbalimbali, lakini lazima tuwe na kitu cha mwendokasi ambacho kitaturahisishia kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Sasa hivi ukitoka Dar es Salaam kwenda Dodoma sio chini ya masaa 7. Na hapa na Dodoma ni kilomita 400 na point tu, lakini unatembea masaa 7 kwa basi. Mheshimiwa Rais leo ameleta standard gauge ambayo inatoka hapa mpaka Mwanza, lakini inapita Dodoma. Kwa Dodoma tutaenda kwa masaa 3 tu. Leo hii kazi nzuri inayofanywa Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe hajaiona. Ndugu wa Tanzania, pamoja na yote, yote kwa yote, nchi hii kwa miaka yote tulikuwa tunatumia ndege ya kukodi. Ukitoa ndege ya rais, lakini ndege tulikuwa tunatumia ya Tanzania zilikuwa za kukodi. Kwa hiyo tulikuwa tunapata mapato, mapato haya tukiyapata tunayagawa, mengine tunayapeleka kwa mtu anayetukodisha ndege, mengine tunabaki nayo. Mheshimiwa Rais akasema hapana, nchi hii yenye rasilimali za kutosha, inakuwaje tuwe na mapato tushindwe kuwa na ndege zetu? Mheshimiwa Rais amepambana, tumenunua ndege za kutosha. Target yetu ni ndege 11, lakini mpaka sasa hivi tuna ndege 8 ndani ya nchi yetu. Na ndege hizi hizi ndio ambazo Zitto anapanda. Anapanda hapa, anaenda Kigoma, anaenda kwenye jimbo lake, anapanda hapa kuelekea bungeni. Halafu huku anasema serikali imefuja pesa, haijafanya chochote. Kwa ndugu wa Tanzania, tumchukulie Zitto kama ni mtu ambaye hajui anachokifanya. Yaani amechukua elimu yake ameweka mfukoni, anatumia sasa jukwaa la kisiasa kwa ajili ya kupotosha umma na kutengeneza upinzani usiokuwa na maana. Mimi nasema upinzani wenye tija ni upinzani ambao tunapinga kwenye vitu vya mambo ya msingi, lakini sio upinzani ambao ni upotoshaji kama anaofanya Mheshimiwa Zitto. Kwa ndugu wananchi, anayozungumza Zitto hayana maana. Lakini pia tumenunua lada. Mwaka jana Mheshimiwa Rais alienda kupokea lada hapa na akasema wazi, tulikuwa tunapoteza pesa chungu nzima kwa ajili ya kukodisha lada. Tulikuwa tuna lada, tunatumia lada ya nchi za wenzetu, tunatumia lada ya Kenya. Kwa tulikuwa tunawalipa Kenya. Kwa Mheshimiwa Rais akasema no, lazima tuwe na lada ya kwetu. Kwa haya matumizi yaliyo ya banabana watu kwenda nje kufanya nini, matumizi ya watumishi hewa, kawa bana wakina Zitto kwa kwenye kamati mbalimbali hizo, kwenye taasisi mbalimbali. Baada ya kuwabana tumenunua lada ya kwetu. Leo Zitto anadiriki kusema serikali ya awamu ya 5 imefanya matumizi ya ovyo. Sasa mimi niseme tu, ndugu wa Tanzania, mchukulieni Zitto kama muhuni mwingine tu. Hakuna sababu ya kuona kama Zitto anayoyafanya ni mambo ya msingi. Zitto anatengeneza legitimacy ambayo ametumwa na mabeberu, katumwa na watu wa Ulaya. Baada ya juzi kushindwa swala la mikopo, leo anaendelea kuwadanganya, kushindwa kwenye mkopo wa World Bank, leo amekuja kuwahadaa wa Tanzania kwa kuwadanganya kwamba nchi hii ina matumizi ya ovyo ya pesa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.